هدى للناس.
Tunapeleka ujumbe kwa jamii nzima kupitia maelezo ya Said bin Amir aliyompa ndugu yake Umar bin al-Khattab. Umar akiwa yeye ndiyo ametawalishwa, kwa maana ni kama rais wa dola ya Kiislamu. Said bin Amir wakati huo yeye amekamata nafasi ya muumini wa kawaida, hana nafasi yoyote hapo, lakini ni mtu mwenye uchamungu. Said aliingia kwenye jumba ambalo ndiyo anaapishwa mtawala huyu Umar bin al-Khattab, katika mwanzoni kabisa mwa ile khilafa yake, kwa maana dola ya Kiislamu, akasema kumwambia, ya Umar, ewe Umar, usika an takhsha Allah fi nnas, mimi ninakuhusia wewe Umar bin al-Khattab umuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu. Jambo la kwanza, wenye nyadhifa mbalimbali kuanzia serikali ya chini, kuanzia ngazi ya familia kama ni baba, lakini kama wewe ni HR sijui ni nani, huko kwenye vyeo mbalimbali, hizi zinatuhusu mpaka ngazi ya juu kwa rais. Tukamateni sana huu usia, alafu tuishi nao ili yasije yakatokea mengine yenye kutokea. Jambo la kwanza, Saidi anamwambia mtawala wa nchi, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu, wala takhsha nnasa, lakini usiwaogope watu, fillah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alla yukhalifu qawlaka fi'laka, na wala vitendo vyako visitofautiane na maneno yako. Wakati unaongea na raia, unaongea katika taswira nyingine, alafu wewe katika utekelezaji unatekeleza kwa taswira nyingine. La, huyu ni Said anamwambia mtawala wa nchi ambaye ni Umar bin al-Khattab. Kisha Said akamwambia ndugu yake ya kwamba fa inna khayra alqalami qawli, fa inna khayra alqawli ma saddaqahu alfi'l, ma saddaqahu alfi'lu, hakika ya mazungumzo ambayo ni mazuri sana ni yale ambayo yanaendana na vitendo. Wewe kama ni baba nyumbani, unataka malezi yako yawe ni mazuri, lea kwa vitendo. Usiwe mwongeaji sana alafu vitendo hutekelezi. Sasa hivi unamwambia mtoto acha uongo. Sasa hivi nyumbani pale umeletewa kesi ya watoto wako, mtoto mmoja amemdanganya mwenzake ama amekudanganya wewe kwenye jambo fulani ambalo umemwagiza. Unaletewa kesi, unamwambia mtoto acha uongo, uongo ni jambo baya. Alafu muda huo huo inapigwa simu pale, unaulizwa uko wapi, unamwambia mtu wa kwenye simu, bwana ndio niko kwenye daladala hapa, ninawahi sasa hivi nashuka kituoni hapo. Mtoto anajifunza nini kwako wewe? Ulichomwambia na unachotekeleza mbele yake ni vitu viwili tofauti. Tuanzie sisi kwenye ngazi ya familia, ndiyo dola yanayo itaweza kutengamaa katika hali ambayo ni ya sawasawa. Inna khaira alqawli, hakika ya maneno ambayo ni bora, ma saddaqahu alfi'lu, ni yale ambayo yanaendana na vitendo vya kweli. Said anaendelea kumwambia Umar bin al-Khattab, ya Umar, ewe Umar, aqim wajhaka liman wallaqa Allahu amrahu min ba'idi almuslimina wa qaribihim. Umar, ebu shikamana, simamisha sawasawa mwenendo wako kwa yule ambaye amekutawalisha wewe kwao wao, kwa maana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usimame sawasawa kwa ajili ya raia zako. Tena basi waliokuwepo karibu na wale ambao wako mbali, wote nenda nao katika njia ambayo ni ya sawasawa. Said anaendelea kumwambia ndugu yake Umar, ambaye Umar ndiye mtawala. Anasema Said bin Amir, wa ahibba lahum ma tuhibbu linafsika, wapendelee hao raia zako, wapendelee hao watu wako unaowasimamia yale ambayo wewe unayapenda katika nafsi yako. Wenye nyadhifa mbalimbali, kila mmoja ajiangalie. Je, wale waliokuwepo chini yako wewe unapenda wafikiwe na neema kama zile ambazo wewe zinakufikia kiongozi? Kisha Said akaendelea kumwambia ndugu yake, wa ahli baitika, sio tu upendelee hao raia wako yale ambayo unayapenda katika nafsi yako, bali wapendelee raia wako yale ambayo wewe unapenda yawafikie watoto wako. Si unapenda watoto wako wale vizuri eh? Pendelea kwa raia wako na wao wale vizuri. Unapendelea watoto wako wasome sehemu ambayo taaluma yao inatoka katika njia ambayo ni ya sawasawa eh? Basi fanya hivyo kwa raia zako. Unapendelea watoto wako wasafiri katika hali ambayo ni ya usafiri usiokuwa na bughdha, basi pendelea hivyo kwa raia zako. Said bin Amir anampa usia ndugu yake Umar bin al-Khattab ambaye ni mtawala. Kisha Said akaendelea kumwambia ndugu yake, wakrih lahum, chukia kwa wao, ma takrahu linafsika, yale ambayo wewe unayachukia kwenye nafsi yako. Kama vile wewe mtawala usivyopenda kupatwa na madhara, basi penda pia raia wako wasipate madhara. Kama vile ambavyo wewe mtawala hupendi kula chakula ambacho ni kibaya, pia vile vile chukia raia zako wasile chakula ambacho ni kibaya. Kama vile ambavyo wewe mtawala hupendi kuishi maisha ya ovyo, basi penda pia ama chukia raia zako wasiishi maisha ya ovyo. Said anaendelea kwa kumwambia ndugu yake, wa ahli baitika, pia chuki hizo chukia kama vile ambavyo hupendi familia yako wewe ipatwe na madhara, chukia raia zako wasipatwe na madhara. Hupendi familia yako isome sehemu ambayo hakuna madawati, basi wewe pia chukia raia zako wasisome watoto zao katika shule ambazo hazina madawati. Chukia kama mtawala, fanya kwa kadiri ya uwezo wako yale ambayo wanayapata familia yako, na hizi familia za watu wa hali ya chini nao waweze kuzipata. Kisha Said akaendelea Kwa kumwambia ndugu yake Umar bin al-Khattab, wa khadhil gharamati wa khadhil alghamarati ila alhaqi wala takhaf fi llahi lawmata allaimi, shikamana na njia ya sawasawa, shikamana na njia ya haki kwenye kuisimamia haki, na wala usiogope lawama za mwenye kulaumu maadamu wewe upo kwenye haki. Usiogope. Huu ni usia mfupi sana, ni ujumbe mfupi ambao Said bin Amir aliutoa kwa ndugu yake ama kwa sahaba huyu mkubwa Umar bin al-Khattab alipokuwa amepewa wadhifa wa kuongoza dola ya Kiislamu. Tunalo jukumu sisi kama Waislamu kufanyia kazi jumbe kama hizi, kuanzia mtu mmoja mmoja ngazi ya familia, lakini tunapopewa ngazi za kiutawala kwenye kuanzia serikali ya mtaa, kijiji, pengine kitongoji, mpaka kufikia ngazi ya wilaya, mkoa, pengine mpaka taifa, pengine mpaka ulimwengu kwa ujumla, tuwe tunayafanyia kazi majambo kama haya ili Mwenyezi Mungu aweze kuturidhia na tuweze kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum.